Vipi kuhusu nini?
Vipi kwenye nini?
Sasa mbona mmenuna?
Vipi kuhusu nini?
Eh?
Vipi kuhusu nini?
Eh bana vipi?
Kuhusu nini?
Eh? Hata salamu hamtaki?
Vipi? Hamuoni kama timu inaonewa?
Eh, yani hata salamu.
Au hamuoni kama hujuma?
Yaani salamu
Tuandama mpaka kikeni.
imekuwa nongwa.
Mmekataa wachezaji, mnatuandama mpaka kikeni.
Yote hii salamu tu.
Kadi migoli inakataliwa, move zinauawa. Yaani mpira wa ovyo kabisa. Sasa ndio imeanza hivyo. Ndio imeanza ligi hivyo. Wanawake ndio inafunguliwa hivyo. Ligi ya wanawake inafunguliwa kimajungu namna hii.
Lakini sasa madhambi pale.
Mazambi nani kacheza mazambi? Kuna faulo zimechezwa mbaya kuliko ile ya kuja kutoka red card. Move ngapi kaziua refa yule? Za magoli advantage kabisa anaacha. Hivi vitu vinaumiza na niwaambieni ukweli, msije mkachukulia mpira la wanawake. Mpira unaumiza, sisi tunaipenda Yanga Afrika. Msitetee masiala, nawaambieni kabisa.
Sisi mshakuwa mashabiki wa FIFA sasa.
Lakini kwa mshakuwa mashabiki wa FIFA mtakii kulalamika vitu kama hivyo wanasema.
Niacheni mimi nishavurugwa bana. Na kwenye swala la vipi, naomba niondoke.
Kelele hizo hasira zinatoka wapi mashabiki wa FIFA?
Eh?
Nishakwazika.
Au umekwazika?
Mimi nimekwazika. Nawaambieni ukweli, mimi nimekwazika.
Lakini pale mmeshindwa kubadilisha kwa
Marefali Shehe, Yanga Princess inatengenezwa kwa gharama kubwa sana. Na mnaona mpira unaopigwa na Yanga Princess. Tuko pungufu, mpira umepigwa mpira mkubwa, wala tuwalaumu watu ambao wametengeneza timu yetu. Timu yetu imetengenezwa vizuri. Kocha Edna Lema katengeneza mpira mmoja mkubwa sana. Watu wanacheza kutokea nyuma, wanatengeneza nafasi nyingi zinapatikana, lakini fitina ya mpira wa Tanzania ndio mbaya.
umechukia.
Nimechukua ulichokiona leo, umekiona sawa? Mlichoona leo sawa? Mpira uchezwi hivyo. Mpira unatakiwa uchezwe, kila mtu enjoy, afurahi. Shindeni. Mbona si hao walikuwa wanatufungaga hawa, tulikuwa tunakubali kwamba wao walikuwa na timu bora. Wakati hao wanatufungaga hawa miaka mitatu miwili nyuma, tulikuwa tunakubali football na tunaamini kwamba football ndio iko hivyo.
Lawama zako specific zinaenda wapi?
Nisikilize.
Ambacho kimekosoa Godi.
Na hapa nawaambieni ukweli, hapa ni KMC. Sawa, tunarudi kwenye ligi kuu hata ya wanaume hapa. Hao marefa mnaowatengenezea mipango hiyo, tuje hapa KMC tutakutana. Tutakutana hapa KMC. Tengenezeni mipango kama hiyo ije na kwa wanaume, mtaelewa shughuli yetu ilivyo. Sisi tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Yaani naomba nieleweke. Tukiwa tuna timu tunajua, tukiwa hatuna timu tunajua. Tukifungwa kihalali kwenye mpira tunajua hapa tumefungwa kihalali. Lakini tukifungwa kwenye michezo ya kiuni tuna mind. Tuna timu bora, sio kiumeni wala kikeni. Tuna timu bora mpaka kwa vijana. Tuna timu bora. Yaani kama JKT wametufunga si mara ngapi? Tushai kugoma. Lakini hawa sasa hivi hawatuwezi. Tumecheza nao Arusha, tumewakanda goli mbili, wamekuja kwenye ligi hapa tumewapelekea moto kisawa sawa. Ngao ya hisani msimu uliopita mlikuwepo hapa. Si tumewangoa hapa tukabeba ngao ya hisani hapa. Au nyewe mkuwepo hapa? Lakini mpira si ulikuwa unapigwa. Nani alikuwa anakataa? JKT kipindi wanatufunga Kevo tulikuwa tunakataa sisi hapa. Kwa nini leo? Leo tunaona kabisa mazingira yanalazimishwa Young Africans kufungwa. Yaani leo tulikuwa tunalazimishwa. Dede, dege, si dege, si dede. First half, ile first half ya kwanza. Ile first half kipindi cha kwanza wakati tunacheza. Tumewapelekea moto, tumewapelekea moto. Mchezaji anafanywa foul. Advantage ya nani Alagash anaondoka na mali. Refa anapuliza filimbi. Anapuliza, tunapata advantage ya pili. Precious anaingia kwenye boksi. Refa anapuliza filimbi. Wachezaji wanageuka wanamshangaa, yani sawa tumefanywa foul sisi. Lakini mali tunayo. Tunayo advantage ya kwenda kuscore goli, why unaua move? Umeelewa? Kibendera huyu sio anaitwa nani huyu dada huyu? Kafiri kabisa huyu. Tesha si Tesha huyu. Yaani huyu ndo mtu wa ovyo kabisa, yani ambaye alikuwa amesimama line 1. Yaani move anaiona kabisa. Ananyanyua kibendera. Move ya goli kabisa. Ananyanyua kibendera na hakuna offside yoyote. Kwenye penalty anamuona yule dogo kapiga penalty, kafunga goli, lakini golikipa yule wa kwao katokea, penalty inapaswa kurudia. Kanyanyua kibendera, refa kakausha naye kashusha kibendera kakausha. Huo sio mpira. Yaani kama wewe ni line 1, kama unaona kuna msimamo wako ambao unauona ni sahihi, simamia msimamo wako. Na wewe refari anavyoona, komaa naye kwamba mimi msimamo wangu hii sio. Komaa naye. Yaani wewe unakubalije kirahisi rahisi kwamba umemwona kakausha basi unakausha kwa sababu kuna maelekezo mwenzio kapewa na unayafuata. Kitaumana, kitaumana, nawaambieni kitaumana hapa KMC. Mechi nyingine kitaumana hapa. Kitaumana hapa. Nawaambieni mechi nyingine kitaumana hapa KMC patakuwa kapakaliki hapa. Marefa wenu hao mnaowaleta. Huyo dada Zablon Aso ndo simpendi, simpendi asirani. Tena wewe dada nikwambia ukweli mimi sikupendi na kuchukia wewe. Usije ukachezesha mechi ya Yanga nyingine yoyote.
Kaa mbali na Yanga Afrika, kachezesha mechi zingine huko.
Watu
Mashabiki wa
Force official, force official gani ule?
FIFA wao hivi.
Tuacheni, tuna mambo yetu ya FIFA FIFA, lakini kwenye haya mnatuvuruga. Hapo mkiongelea mambo ya FIFA tunataka tu watulivu. Hayo mambo mazito ya duniani.
Bwana Jeni kati ya chuma.
Sasa walikuwa hawamtaki. Kwani nani akawajui kama yule shughuli yake pevu? Kawapelekea moto. Je, nini mtu hatari? Njoo mchumba wake, huyu ndio shemeji yenu. Huyu ndio mpenzi wake Jenini.
Acha useme.
Mkandai Senga. Huyu ndio Mr.
Bebi amefunga.
Waandishi mna swali gani jingine la kuuliza? Ya akafunga kwa sababu mchezaji wamemuimba wiki nzima, umeshaona yeye mwenyewe kilichokuwa kinasababisha aonekane akapimwe.
Wewe tuambie kwanza kama mchumba wako bebi wake hapo umejisikiaje baada ya bebi kufunga na kuonyesha
Be strong.
Kafunga magoli mawili, kafunga la kwenye penalty na kafunga goli la mchezoni. Sasa wao wanaotaka wakapimwe, akachunguzwe. Sasa tutaanza kuwachunguza ligi itapoanza. Hii ya leo sisi tumekubali, lakini tunamwambiaje?
Huyo nani huyo Zablon kipara huyo.
Huyu mwenye kipara, mwamuzi ana kipara Zabron, si Florentina Zabron. Ligi inaanza mapema. Hawa waamuzi sio kwamba hatujui wanapoishi. Sio kwamba hatujui mitaa ambao wanaenda kunywa pombe.
Si hatupendi.
Kama huyo unayemwongelea wewe huyu Kibendera, kila siku nakutana naye Sinza. Kuna klabu anapiga pombe pale. Hawa watu tutawapiga mawe msimu huu.
Yaani haya mambo atamalizana hapa KMC hapa.
Huyo Joyce Tesha hajaanza kufanya upuuzi leo. Msimu jana kasema mwamuzi aongeze dakika 31 kwenye mechi ya Simba na Mashujaa.
Akamwambia Kapombe jiangushe, si ndio huyu?
Kamwambia Kapombe ajiangusha eke penalty. Hawa ni waamuzi ambao wana muendelezo. Hawa watu wametumwa, wameambiwa leo lazima JKT aende finali. Yaani tusipepese macho.
Yaani ugomvi mdogo.
Aliyepewa kadi nyekundu amepewa kadi ya njano ya pili akiwa ameshika mpira mwingine. Marefari wamekuja kutumaliza, sema hatutakufa moyo.
Hata kufa moyo.
Tutarudi tukiwa imara. Timu tunayo.
Si timu tunayo, si timu tunayo.
Timu tunayo. Yaani unamuona kabisa Jenia anakimbia anafunga.
Tutakutana nao kwenye ligi, hao wote mtawakataa.
Unamuona Aragisha. Sasa ubingwa.
Nakwambiaje ubingwa wa msimu huu? Hao wote hao mnawaona, unaona hao makolo wanashangilia. Hao walikuwa wanashangilia hata kukutana na sisi. Wanajua shughuli yetu. Yaani wanajua kukutana na Yanga shughuli tayari.
Kwa mpira aliopiga Simba leo inaonekana kabisa ndio anaenda
Alafu sasa sisi
Nakwambiaje tutakutana naye kwenye
kuchukua hii ngao.
sasa wewe umekuwa sheaya tena, mwandishi unakuwa sheaya.
ligi.
Mpira aliopiga
JKT ni bingwa ligi kuu, ni bingwa ngao ya jamii, ni bingwa CECAFA.
kuwafunga nyinyi.
Sasa sisi tumecheza na bingwa wa CECAFA.
Na katoka kwenye mechi ana mechi fitness huyo.
Wewe unaongelea hawa wadada wa Simba wamekuja kucheza na watu wametoka Kigoma kwa miguu, sijui kwa basi lao, wamekaa wiki nzima njiani.
Alafu nasema ameupiga mwingi huu mwandishi kweli.
Wameupiga mwingi goli mbili.
Au na unataka kuambia makofi?
Hajaupiga mwingi.
Nenda kaangalie takwimu. Yanga Princess
Wewe unataka kuambia makofi nini? Simba anachukuaje kombe? Wewe unasemaje Simba anachukua kombe? Wewe mwandishi wewe.
Cheza vizuri.
kacheza vizuri Yanga
Nikasema Simba
Nani kasema Yanga amecheza vibaya?
amecheza vibaya.
amecheza vizuri.
Sasa mbona tujaenda finali?
JKT amecheza vibaya. Hao wote hujaona.
Ndio nakuuliza maoni yako.
kutumia
Sasa wewe usio sheaya mwandishi, utuletee mambo ya sheaya.
Usiletee hayo mambo. Utakuja kula makofi, kerubu zipo.
Unatuletea usheaya.
Tuende takwimu za kiufundi.
ndio Simba amecheza goli zuri leo.
Kwa nani?
Goli zuri lipi?
Zidi ya nani?
Alafu bila kupepesa macho godi.
Mashujaa. Alafu Yanga akacheza boli nzuri zidi ya nani?
JKT
JKT.
JKT mdogo au JKT Mashujaa
bingwa wa CECAFA.
Wewe godi usitumie akili kubwa.
sawa.
Hawa watu kwanza lazima tuwaambie watu wenye mamlaka.
Angalia basi jipya hilo tajiri kaleta.
Tuwaambie kabisa watu wenye mamlaka. Sasa hizi FIFA sisi tumeishika. Kamati zote za mashindano za FIFA tumezishika. Simba ameshiriki haya mashindano kwa misingi ipi? Yanga Princess bingwa Samia Cup, JKT bingwa ligi kuu, ngao ya jamii ushaona wapi mashindano? Kama ligi ya wanaume wamefuta timu 4 kwenye ngao ya jamii, kwa nini ligi ya wanawake bado wameacha timu 4? Angetakiwa kushiriki Yanga Princess na JKT mchezo mmoja.
Mimi nashauri rais kama mwenyekiti wa kamati ya FIFA, ya mashindano ya FIFA, ili lifike FIFA.
Ratiba ngumu ipi? Ya FIFA.
Sasa hivi mashtaka ni nyumbani tu.
Peleka juu.
Sasa hivi mashtaka nyumbani tu.
Tunapeleka
Asante sana.